Na mtazamaji, siku ya pili ya zoezi la kukusanya maoni eneo la Mlima Kenya ilikuwa na utulivu, wakazi wengi wakikosa kufika kwenye ofisi za wabunge kutoa maoni yao.
Naam, katika kaunti ya Nyeri zoezi hili liliendeshwa chini ya ulinzi mkali katika maeneo bunge yote sita kufuatia kisa cha jana cha maandamano ya wakazi walioonekana kutoridhishwa na taratibu la zoezi hili.
Namna kama anavyoarifu Kamau Mwangi, wabunge wengi hawakufika kwenye afisi zao kuliongoza zoezi hili, afisi zingine zikibakia mahame.
Kinyume na Ijumaa walipotokea kwa wingi kwenye vituo vya kaunti vilivyokuwa vimeratibiwa kama maeneo ya kukusanyia maoni, hali Jumamosi hii ilikuwa ni tofauti katika ofisi za wabunge eneo hili. Katika kaunti ya Nyeri, zoezi hili liliendeshwa chini ya ulinzi mkubwa katika maeneo bunge yote sita, mbunge wa Nyeri mjini Duncan Mathenge akiwa mbunge pekee aliyefika kushiriki zoezi la leo.
My vote in parliament is based on the grounds that have been raised and how I evaluate them against the good of the country. I will also take into consideration the views of my constituents.
Siku hii ya pili ikiwapa fursa Wananyeri wanaokubaliana na wanaotofautiana na mswada wa kumbandua Gachagua kutoa maoni yao bila kushurutishwa.
Hii ni Ruringu Stadium, hakuna kitu ashaisema hata moja. Hakuna kitu amefanya hii Mount Kenya hata moja. So aache kusema watu wa mlima wakati yako na shida.
Hakuna barabara tumeona akiwa deputy president. Hata afadhali wakati Rigathi Gachagua alikuwa MP tulipata barabara mingi sana. Za zile alikuwa na nguvu mingi sana. Kwa hiyo miaka 2 alikuwa na nguvu mzuri sana. Hakuna kitu chochote tumefaidika.
Mimi nakasirika na bwana wa Mobi. Jana alienda Nyeri, kwani sasa hapa ako wapi?
Hapa ndio kwake.
Hapa ndio kwake. Kama anataka kukuja akuje hapa.
Ndio tulimchagua.
Na kama Rigathi ataenda, waende wote.
Kaunti za Kirinyaga, Nyandarua na Murang'a pia zilishuhudia idadi ndogo ya watu waliofika kwenye ofisi za wabunge wao kutoa maoni.
The courts are very clear. It is as clear as white and black that public participation, for it to be sufficient, there must be reasonable notice, it has to be qualitative and quantitative.
Tunatarajia kwamba wabunge wetu wameona ya kwamba watu wanakataana na mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Na kwa sababu mambo haya ambayo yanaendelea, hatuoni jambo ambalo linafanya Rigathi Gachagua atimuliwe.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.